Thank you, my good people. This is why they are trending mtaani edition, na leo tuko mtaani kusikia maoni ya watu kulingana na finance bill ambayo inazidi kupingwa, kupigwa vitwa na vijana wetu ambao wanajulikana kama the Gen Z. What about the people at home? Wale ambao wametulia nyumbani wanasemaje? Watu ambao wako mtaani, watu ambao wanaenda kuwa affected na bill directly. What are their opinion about this? So niko mtaani hapa inajulikana kama Tough Home Kijiji. Nataka kusikia maoni ya watu vipi, ama vijana wameamua tu kupiga kelele bure juu ya hii bill ama ina affect kila mtu hapa mtaani. So tembea nami, niko hapa base fulani hatari sana, vijana wametulia hapa na nimefanikiwa kupata mtu mmoja hapa. Unaweza tuambia kwa majina unajulikana kama?
Mimi kwa majina najulikana kama Simon Mteti Kakuli.
Simon.
Yeah.
Simon, wewe unasemaje kulingana na hii finance bill ambaye inapingwa na vijana, maandamano kila wakati? Ni kwamba vijana wameharibika kichwa ama ni kitu ambaye inaumiza kila mtu dunia mzima?
Hii kitu kulingana na maoni yangu naweza sema haiumizi, inaumiza wengine, wengine sasa inategemea kulingana na mfuko ya mtu. Juu sasa unaona sasa mtu kama mimi nategemea hii, naweza kaa hapa kutoka asubuhi nikose kushona kiatu moja tu ya 20 bob. Unaona, unga inapanda juu, sukari, kila kitu, lakini ukiangalia vitu kama za matajiri kama magari, mtu ako na Range Rover anaweka 50,000 ama 100 kwa tanga ya gari yake, na mimi bado sijapata bao. Unaona?
Na wakati inapanda, wewe hivi unaweza pandisha bei ya kushonesha viatu, watu watafurahia ama watakuletea vita hapa pia wewe?
Ai, hapo iko na noma juu sasa hii ni kijiji, ndo unasikianga kuna kijiji na kuna area zingine huwezi fananisha na hii. Hata stima si unaangalianga inaweza kosa hapa, lakini unapata maestate stima iko juu, iko haisimangi. Unaona? Sasa nikipandisha hii kiatu ile nashona na 20 bob kama yenye nimekushonea, eh? Hawa nikiwashonea na hiyo hawatakubali, wataniambia hapana, hiyo pesa sina.
Okay. Simon anasema kwamba haezi pandisha bei kulingana na vitu ambaye kulingana na bill ikipanda. Halafu Simon, swali la mwisho. Hawa wabunge ambao walienda wakapiga yes, wengine tunawajua, wengine wewe unaweza toa maoni gani kuhusu hawa wabunge ambaye wamesoma hii kitu na wanajua inaenda kuumiza watu na wakapitisha?
Kitu yenye nasema naweza sema hapo, wao wakae chini, si ni opposition na government, wakae chini waongee, na niulize rais mwenyewe, kaa hii nchi si ni yetu Kenya, wakae chini na watupe bado, waangalie pale kwa government, watupe nafasi tuwe si mahasala, tunachangia rais mwenye atakuwa mamlakani, anakaa chini anapekua pekua, anasoma, anaona kaa ile maoni huyu ametoa, huyu mwingine, huyu mwingine, kaa inafaa ama haifai.
Haifai.
Juu naweza toa maoni, yule atoe maoni, yule atoe maoni, apate hii kitu yenyewe. Hata mi ni rais, lakini huyu mtu ameongea point, anaweka tiki.
Sasa kwa hivyo Simon, wewe unakubaliana na hii finance bill ama unapinga? Pa wewe unaungana na vijana kwamba you reject it?
Ah, mi napinga, Mi napinga.
Anapinga. Hiyo ni baadhi ya maoni ya watu ambao kwa kijiji bado wanazidi kuchukua maoni, watu wanazidi kupinga the finance bill yenye imekuja, hawataki irekebishwe, ile wanasema kwamba itolewe yote. Wacha niende kwa mwingine anipatie maoni yake, vipi inamfinya, wapi anataka kufanyike vipi.